Chama cha walimu nchini KNUT tawi la Mandera kimeipatia serikali makataa ya muda wa saa 48 kuwanasa waliowaua walimu wawili wa shule ya upili ya vijana ya Arabia katika kaunti hiyo. Kwa mujibu wa katibu wa chama hicho tawi la Mandera, Mohamed Kulo Sheikh, ni jambo la kusikitisha sana walimu wanauliwa eneo hilo licha ya maafisa wa usalama kuwepo. Mohamed ameitaka serikali kuzifidia familia za waathiriwa, huku waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i akitangaza kuandaa mkutano na washikadau ili kutafuta suluhu ya kudumu.
Hata security ikiongezwa pale, nikiwa nimeshuhudia lile jambo, nikiwa nimeona wenzangu wakiangamia pale, singeweza, ningetaka singeweza, singevumilia kufanya kazi pale.
But we want only our government to be very serious now, because every now and then innocent teachers are killed, and our security apparatus are not changing tactics. We want them to use intelligence, we want them to use the weapons they have to ensure that we get proper security in our county.
The incidents that happened in Northeastern. I will speak at length about it on Monday when I meet all the leaders of Northeastern Province or Northeastern Region, wote from the county of Mandera, Garissa and Wajir.